Shukuru Bwana ni mwema.
Alifanya
Mshukuru Bwana ni mwema.
Dance kidogo.
Amen. Just in case he forgets to tell us to sit down,
Akisahau kutuambia tuketi,
we shall remain standing until he finishes his speech.
tutasimama mpaka amalize kuzungumza.
But on your behalf, I'm asking kindly if when you have greeted us, tell us to sit down.
Lakini kwa niaba yako ninaomba kisha tusalimu kwa niaba ya
On behalf of these people. Shall we appreciate the newest bishop?
Amen.
Wow. Thank you. We can sit down.
Kwa heshima tunaketi.
Wow.
Kijana mrogoli otali.
On my behalf, just turn to your neighbor and greet him or her.
Kwa niaba yangu jigeukie jirani msalimu,
Tell them that you are welcome so much.
mwambie anakaribishwa sana.
Welcome so much.
It is indeed a very wonderful day
Anasema leo ni siku mzuri sana ya taadhima kuu,
that the Lord has made.
siku ambayo Bwana ameifanya.
It has been a day we've been waiting for
Ile siku ilikuwa tunaingojea
as a ministry
kama huduma,
and as a family and as a person.
kama familia na kama mtu binafsi.
Therefore, I want to take this opportunity
Kwa hivyo nataka kuchukua wakati huu
to thank God.
kushukuru Mungu.
God has been faithful.
Bwana amekuwa mwaminifu.
Maybe you are here and you do not know the faithfulness of God.
Pengine uko hapa na hujui uaminifu wa Bwana,
Come and ask me.
kuja uniulize.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Why do I say God is faithful?
Kwa nini nasema Bwana ni mwaminifu?
According to my background,
Kulingana na mahali nilipotoka maisha yangu ya hapo nyuma
where I am born,
na mahali penye nimeenda,
thank God my parents are here.
nashukuru Bwana kwa sababu wazazi wangu wako hapa.
My very humble and God-fearing parents are here.
Wazazi wangu wale wanaheshimu Mungu wako hapa.
I just want to request that they just stand for a second.
Ningetaka kuwaomba wazazi wangu wasimame tu kwa dakika moja.
There is a time they will be given.
Wazazi tu simameni dakika moja.
Hallelujah. Those are my parents.
Tuwashangilie.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
God bless you. May our God do you good, my papa and mama.
Mama na baba, Bwana wabariki sana, watende mema.
Hallelujah.
Hallelujah. Asante.
When you see those two people standing,
Ukiwaona hao watu wawili wakisimama,
they have a story to tell.
kuna hadithi ya kusema.
Some years back,
Miaka mingi iliyoisha,
if you asked these parents that they will ever step to Nairobi,
ungewauliza kama wangeweza kufika Nairobi siku nyingine,
they will assure you it is impossible.
wangekuambia haiwezekani.
So God bless you so much, parents.
So Bwana wabariki sana baba na mama.
Want to thank God because of my dear wife
Nataka kushukuru Bwana kwa ajili ya mke wangu ambaye amesimama na mimi hapa.
standing with me here. This one is a gift to me
Huyu ni zawadi kwangu.
and to me alone.
Na kwangu peke yangu.
She is just a woman and a half.
Huyu ni mama na nusu.
Because the battles I've gone through,
Kwa sababu ya vita ambavyo tumepitia,
I am sure no other woman could withstand.
sidhani kama kuna mwanamke mwingine anaweza vumilia.
Hallelujah. And she's a God-given wife.
Haleluya. Na huyu ni mke ambaye nimepewa na Mungu.
Remember when I was planning to marry,
Nakumbuka nikipanga kuoa,
God told me your wife shall be a total orphan.
Mungu alinenea mke wako atakuwa yatima kabisa.
So When I began to engage,
Wakati tulianza kuhusiana na pamoja,
the first engagement could not succeed.
uhusiano wa kwanza haukuweza kusimama.
With a very beautiful lady whom I thought God has brought to my life.
Kuna dada mwingine ambaye nilifikiria Mungu ameleta kwa maisha yangu.
The second one did not work.
Ya pili haikuweza kufanikiwa.
So I told God,
Nikaambia Mungu,
what is happening?
nini inaendelea?
He reminded me that I told you you will marry a total orphan.
Bwana akanikumbusha kwamba ulisema unataka kuoa mama ambaye ni yatima kabisa.
One day I was teaching science lesson in one of the primary schools in Kawangware here.
Siku moja katika shule kwa lesson ya
Shule.
And we had met in a certain overnight
science, katika somo la science tulikutana katika kesha moja na huyu dada,
with this lady, and she worshipped very much.
na akaabudu ile ya kabisa,
Oh,
And she touched my heart.
akaguza moyo wangu.
So one day when I was teaching, the Spirit of God told me, can you look behind?
Alipokuwa anafundisha, hey, Roho wa Mungu akamwambia, hebu angalia nyuma, mke wako ndio ule pale anapita.
Your wife is passing. When I looked back, I saw her passing along the sewerage.
Nikaangalia hivi nikaona anapita hapo kwa sewer line.
So I called her one day and told her that, please, I want to marry you.
Nikamuita siku moja,
I told her, do you have any plan?
nikamwambia, je, una plan?
uko na mtu?
Ningetaka kukuoa.
She told me, which plan?
Akasema mpango gani?
Are you married?
Akamuuliza umeolewa?
She told me, why you ask me such a question?
Akaniambia, wewe unaniuliza swali kama hiyo?
Because I want to marry you.
Kwa sababu akamwambia, kwa sababu ninakuuliza kwa sababu nataka kukuoa.
She said, let me go and pray.
Akasema wacha niende niombe.
After prayer, we met.
Baada ya maombi tukakutana,
And she told me, I have accepted to marry you.
na akaniambia nimekubali unioe,
Only if you will accept my problem.
ili mradi tu ukubali ahadi yangu,
My problem.
Shida zangu.
shida yangu ya. Kumbe mnasikia, bora tu ukubali shida zake. Hapo sasa, asante.
Hallelujah. So she told me I have a problem.
Alikuwa ananiambia niko na shida,
I began trembling, thinking she is HIV positive.
na nikashtuka nikafikiria ama ana ukimwi.
But she told me, as you see me here, I don't have father and mother.
Akaniambia ukiniona hapa sina baba au mama.
While she was crying, I was dancing and celebrating.
Wakati alipokuwa analia, mimi nilikuwa nafurahi.
That is my story about my marriage.
Na hiyo ndio hadithi yangu kuhusu ndoa yangu.
Now, a man of God, Bishop, Doctor William Tuimising.
Sasa ni mtumishi wa Mungu, Askofu Daktari Bishop Tuimising.
Wow.
Wow.
Wow. In so many years, I was desiring at least to be consecrated by a serious man of God.
Miaka mingi nilikuwa natamani niweke wakfu na mtumishi ambaye amemaanisha mtu serious wa Mungu.
A person, a man of God who does not have any spot.
Mtu wa Mungu ambaye asikuwe na taarifa mbaya ama habari mbaya.
A man of God without scandals.
Mtu wa Mungu aliye na sifa mzuri bila mambo yoyote mabaya kusikika.
And I began to pray.
Na nikaanza kuomba.
And one day, the Lord directed me to this man.
Na siku moja Bwana akanielekeza kwa mtu huyu.
That this is a man that is going to lift you in the ministry.
Na ni huyu, na huyu ndio yule mtu atakayekuinua katika huduma.
I wondered how I'm going to reach him.
Nikashangaa nitamfikia namna gani.
So I looked for this man interpreting.
Akatafuta huyu mtu anayetafsiri.
I called him.
Nikamuita.
I want you to take me somewhere.
Akataka kunipeleka mahali.
He asked me where.
Nikamwambia wewe ni wapi uko nataka kunipeleka?
I told him, I want you to ensure I see Dr. Bishop Tuimising.
Akaniambia ningetaka kuona Askofu Bishop Tuimising.
He told me, let me try to look for him.
Nikamwambia wacha nimtafute alafu nitakuambia.
Within like 2 weeks, he said, you are very blessed. The man of God has picked my call,
Baada ya wiki mbili nikamwambia umebarikiwa kwa sababu mtumishi wa Mungu amechukua simu
and he has booked an appointment with you.
na amekubali, ametupatia tarehe ya kwenda kumuona.
Wow.
Sasa ndio hii sasa. Hallelujah.
Wow.
Wow.
Not easy to have such a man of God, a man of integrity,
Si rahisi kukutana na mtumishi wa Mungu kama huyu, mtu ambaye ni mwadilifu Katika umri wake
at his age, No, even one day we ever heard in news that he has a scandal.
hujasikia sifa yoyote mbaya alifanya na kadhalika.
Men and women of God, it is not all about the anointing.
Watumishi wa Mungu, sio tu upako, pia ni tabia.
It is about character.
Amen.
As a servant of God, I said I need a man of character.
Kama mtumishi wa Mungu nilisema nataka askofu ambaye ana nidhamu, ana tabia, sifa njema.
So we went with the man of God.
Kwa hivyo tukaenda pamoja na yeye.
This man of God is very busy.
Huyu mtumishi wa Mungu yuko na shughuli mingi sana.
His calendar is heavily scheduled.
Ukiangalia tarehe zake nyingi, wakati wake mwingi imepangiwa.
When he checked my date,
Alipoangalia tarehe ile tulikuwa tumejaribu kumwambia.
he looked at me and said, "It seems you prayed before you came here."
Akatingiza kichwa hivi akasema hiyo tarehe iko sawa, nimeona ni kama uliomba.
I was very happy.
Na tulifurahi sana
I wanted to jump, but because of where the office was,
kwa sababu tulikuwa kwa ofisi, angeweza kuruka.
the office is very clean and very smart and somewhere in Karen. And you know what Karen means.
Ofisi ilikuwa mzuri na ilikuwa imepangwa sana.
So I didn't want to behave like someone from Kawangware in Karen.
Sasa ilibidi ajiheshimu asikuwe kama mwenye anatoka Kawangware.
I was very happy.
Nilifurahi sana.
Bishop Tuimising, we are proud of you, Papa.
Askofu Tumising, tunajivunia wewe,
And I and my wife are very happy
na mimi na mke wangu tunafurahi sana
that you have ministered to us.
ya kwamba umetuhudumia.
We are greatly honored.
Tunashukuru na tumeheshimika sana.
Let's appreciate the Lord because of this man of God.
Tupatie Bwana kushangilia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
There is my mentor here, my mentor here,
Haleluya. Ye, mtu ambaye mwelekezi wangu hapa.
Professor, Doctor, Bishop Saul Kiberenge.
Niko na mtu ambaye pia amenilea hapa, Daktari Kiberenge, askofu.
There is a time I was totally devastated,
Kuna wakati nilikuwa nimevunjika moyo kabisa
in which I don't want to go so much in such stories,
na sitaki kuelezea hiyo hadithi.
but he came and took my hand together with his dear wife, also a very humble lady.
Akakuja akanishika mkono na mke wake pale, mama ambaye amenyenyekea pia.
You can never know she is holding a doctorate.
Huwezi jua ako na PhD,
You can never know she's a secondary school teacher.
huwezi jua ni mwalimu wa sekondari.
When she visited me, she went in the kitchen with my wife and she broke a record.
Aliponitembelea akaingia jikoni na mke wangu na akavunja rekodi.
God bless you, Dr. Kibe and Mama.
Bwana akubariki Daktari Kibe na mama, asante sana.
We are proud of you.
Tunajivunia nyinyi.
All bishops here,
Maaskofu wote hapa,
my papa behind me here, Bishop Charles Ekesa and his dear wife.
baba yangu hapa Charles Ekesa na mke wake, Ekesa na mke wake hapa.
Such a things need such a man who can stand with you.
Shughuli kama hii inahitaji mtu kama huyu anaweza simama na wewe.
So I went to engage them,
Nikaenda kuweza kuwazungumza na wao, na si rahisi
which is not easy, because their neighbors, we live together in the same area, we minister the same area.
kwa sababu naishi katika area moja na ni majirani.
So for me to choose this man, you must be sure he's a man of integrity and good character.
Kwa hivyo kwa mimi kulichagua huyu lazima nilikuwa nimeona ni mtu mwadilifu na tabia njema.
Bishop Charles Juma and Mama,
Askofu Charles Juma na mama,
that within Kawangware no scandal has been mentioned.
sorry,
That within Kawangware they have never been involved in any scandal.
wamekuwa hapa Kawangware, lakini hatujawahi sikia sifa yao mbaya.
God bless them and we can appreciate them, please.
Bwana wabariki na tuweze kuwashangilia.
Want to appreciate bishops here, Bishop Kombo Gilbert,
Nataka pia kumtambua Askofu Gilbert Kombo
who has been one of the sincerest, most supporters of this program today.
ambaye alikuwa mmoja wa maaskofu ambaye aliweza kuweza kunishikilia mkono sana.
Bishop Reverend Simiyu,
Reverend Askofu Simiyu,
Bishop Muruga,
Bishop Murunga pale,
Reverend and my good friend Lucas.
Reverend Kasisi Lucas.
That one, when I was going through a lot of pains, the Spirit of God talked to him and he came in my house and said, "Man of God, the Spirit of God has told me the battle is over."
Huyo wakati nilikuwa napitia machungu, alitumwa na Bwana kuniambia vita vimeisha.
And all other bishops present here, Mama, this pastor from Kisima, Kitale.
Na Maaskofu wenye hapa na mchungaji kutoka kanisa la Kisima Kitale
We went to minister there and she invited her. She is a very wonderful lady.
ametualika huko na tunashukuru sana.
Wow.
Wow.
King Jesus House of Victory.
King Jesus House of Victory.
Bishop Twinisi, Dr. Kibe, and all pastors, bishops, reverends, and pastors within here.
Askofu Tumisi, Daktari Kibe na maaskofu wote na wachungaji ambao tuko hapa.
I thank God because of this ministry.
Nashukuru kwa sababu ya huduma hii.
It began as a joke,
Ilianza kama mzaha
and God has made it to the blessing.
na Mungu ameifanya kuwa ya baraka.
Those who are following our contribution wall
Wale ambao wanafuata mahali pa mchango wetu.
can agree with me that I have extraordinary sons and daughters.
Aha, niko na wana wa kipekee katika ufalme na mabinti.
And please, I want to appreciate pastors, my overseers, Reverend Simiyu, our overseer in Western Region,
Na tafadhali nataka kushukuru Kasisi Simiyu, Western Region Overseer.
who has come with a number of pastors.